Jitu, jitu, jitu la ajabu. Jamani, jitu, jitu linaua watu. Oh.
Hodi. Hodi hapa.
Karibu.
Asante. Asante, habari zako?
Salama za nyumbani?
Salama kwema?
Kwema, shikamoo.
Marahaba kwema.
Kwema.
Baba nimemkuta?
Hapana, hayupo. Ana siku ya tatu hajarudi nyumbani.
Amekwenda wapi?
Sijajua ipo wapi.
Uwaga naendaga wapi?
Nimekufuata.
Mama, umeamua kunifuata hadi huku?
Ndio.
Nishakwambia mama, sitaki tena kurudi huko. Ona ninavyoishi, niangalie wewe mwenyewe. Naishi kwa amani, naishi kwa furaha. Sitaki tena kurudi huko mama. Kwa nini unanilazimisha?
Nimekufuata ili tuondoke nyumbani. Hapa mimi sio kwenye himaya yangu na siwezi kufanya jambo lolote lile.
Hanaga safari za kukaa siku tatu, anaenda tu mara moja na kurudi.
Kwa hiyo hujui wapi alipokwenda?
Sijui, na wasiwasi wangu mkubwa nilijua upo kwako.
Kwangu mimi hajafika. Ndio maana nikaja hapa na mazungumzo naye muhimu sana.
Hata mimi sijui la kufanya.
Basi wacha mimi niende, nitakuja siku nyingine.
Haya, karibu.
Haya, kwa heri bwana. Haya, asante.
Tuondoke nyumbani.
Mama, nishakwambia sitaki kunifuatilia. Kwa nini hutaki kunielewa? Mimi nishakwambia huko sirudi tena.
Utarudi nyumbani. Nakupa siku hii moja. Nikifika mimi nyumbani na wewe nikuone ushafika nyumbani. Na usiporudi nitakufuata kwa mabavu na nitakuchukua mpaka nyumbani. Na utarudi utake usitake.
Nishakwambia mimi.
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi?
Niambie ukweli, wewe ni nani?
Kama nilivyokuambia mwanzo, hakuna utofauti wowote.
Na kama wewe ni mgeni, kwa nini unazurura zurura ovyo kama vile ni mtu ambaye unatafuta kitu?
Kuhusu kuzurura, kama unavyojua mimi nimetoka msituni na kulikuwa hakuna mazingira kama haya. Kwa hiyo haya mazingira ya huku kinasababisha mimi nizurure, maana kila nikipiga hatua na kila kitu kingine cha tofauti, na ndio maana inasababisha mimi nizurure mtaani ovyo. Kama hiyo ni sababu, naomba unisamehe na sitorudia tena kuzurura.
Samahani kidogo.
Bila samahani.
Kuna jambo nataka unisaidie.
Kitu gani?
Pale nyumbani mpwangu ana muda kidogo simuoni. Nimemtafuta sana, sijajua wapi alipo.
Labda nikwambie kitu tu. Mimi nina siku kama mbili tatu hivi sipo katika mji, ndo kwanza ninarudi. Unajua ukiniuliza masuala ya mimi unanichanganya, sielewi chochote.
Samahani kama nitakusumbua, manake nimekuuliza sio kwa ubaya. Najua kabisa wewe upo karibu sana na mpwangu Emi. Kwa hiyo nikaona nilivyokuona tu leo hii, huenda utakuwa unatambua safari zake anazopita pita.
Ni kweli, ila kuwa karibu na msikiti sio ndo kujua dini. Mimi kwenye kipengele hiko mzee mwenzangu hamna chochote ninachokielewa na sijui wapi alipo.
Nikigundua kama unanidanganya, nitakuchukulia hatua kali za kisheria.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa. Na usisahau kwamba mimi ni mtu mkubwa sana hapa kijijini. Kwa kuwa makini.
Nilifahamu.
Sawa. Chakula kipo tayari.
Ah, tayari. Basi sawa. Ah, vipi wewe umeshakula?
Mimi tayari nimeshakula.
Sawa, mimi sijakuuliza kwa ubaya, nimekuuliza kwa wema tu. Na hiki kitu kama kweli unatambua ila unanificha, nikija kugundua, yani nikija kugundua unahusika kwenye jambo hili, utaniona mbaya, maana hiki kitu kipo kisheria. Sasa
Sasa atakuwa ameenda wapi na nyinyi ndugu zake hamjui? Sawa, mimi nimekuelewa. Acha niende na harakati zangu, kama nikibahatika kukutana naye nitamwambia kama ndugu zake mnamtafuta.
Sawa, nimekuelewa, lakini tambua kabisa leo hii utaniona mpole na mnyonge, ila kama kweli yupo kwenye mikono yako utanitambua mimi nani.
Wewe mzee.
Jitue. Hatongile baba.
Ndobo ndobo. Ndobo ndobo.
Jitue.
Umebaki kama mwali, hauwezi kufanya chochote, huwezi kunitambia mimi, na hapo nimekusamehe. Ningekugeuza kadi yangu na kuwekea vitu vyangu nikatembea wewe. Unaweza ukaenda.
Huyu mzee asotajwa ukimtaja jina lake mara ghafla anatokea. Huyu mzee mpaka mkamwana wake ni aibu na fezea. Jamani jitu, jitu, jitu la ajabu. Jamani jitu, jitu ulinaua watu. Oh.
Shehe ametoka na amekwenda safari ya mbali sana.
Kwa hiyo hatarudi hivi karibuni?
Hawezi kurudi hivi karibuni. Vipi kwani? Kuna tatizo kubwa sana?
Ndiyo, kuna tatizo kubwa. Hususan huyu ndugu yangu ana shida kweli kweli. Na nikaona nimlete hapa kwa ustazi kwa sababu ni sehemu ambayo mimi nakimbilia.
Katika swala la kitabibu au?
Ndiyo, ya kitabibu.
Hakuna shida. Maana alivyoondoka baadhi ya vitu vingi sana ameniachia, haswa katika upande wa matibabu, kuwasaidia watu. Niseme nitamsaidia.
Asante sana. Na tunashukuru kusikia hivyo.
Hakuna tatizo. Ila kabla ya kuwasaidia nilikuwa naomba muende ukakae muda wa siku 3 kisha mrudi hapa. Na mimi nitakuwa nimeshaipata njia ama mwongozo wa kumsaidia ndugu yangu.
Hakuna shida rafiki yangu. Na imani umemsikiliza vizuri ustazi.
Bila shaka.
Kwa hiyo hata kama hujaja na mimi baada ya siku 3, basi wewe peke yako fika ili uweze kupata msaada.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu akijali mimi nitarudi hapa.
Inshallah. Basi shehe, asante sana ndugu yangu.
Kila la heri.
Asante.
Karibu sana ndugu yangu. Shehe ameondoka. Ameniacha katika majukumu mazito kabisa. Ila hakuna shida. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitayapambania. Kila kitu kitakuwa sawa.
Mama. Ah, kumbe huyu naye kupa jeuri eh? Sasa wewe kijana, naomba niregeshe mwanangu nyumbani. Na usiponiregeshe mwanangu nyumbani, dunia utaiona chungu. Nitakachokufanya dunia nzima tatambua kama mimi nafanya nini. Na wewe naomba rudi nyumbani. Umenielewa? Usiporudi nyumbani, nitakufanyeni kitu kibaya, utashangaza ulimwengu. Naomba niregeshe mwanangu nyumbani. Mmenielewa?
Odi. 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 Shikamoo.
Una shida gani?
Nimekuja kumwangalia mdogo wangu amepotea.
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi furaha nilotegemea? Maji kisimani, cha ajabu anatembea. Sina amani tena, sina amani tena, sina amani tena, sina amani tena. Huyu mzee asota juu kimtaja jina lake mara ghafla anatokea. Huyu mzee arumbaka mkamwana wake ni aibu na fezea. Jamani jitu, jitu, jitu la ajabu. Jamani jitu, jitu linaua